Kutoroka ama kutuondokea kabisa.
Wito umetolewa kwa Wakenya kuhakikisha kwamba wanafanyiwa vipimo ili kujua hali zao za afya, haswa ikija kwenye masuala ya ugonjwa wa saratani. Haya yanajiri katika hafla iliyoandaliwa katika kitongoji cha Kariobangi hapa jijini Nairobi, ambapo shughuli ya kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huo na vilevile mbinu za matibabu za ugonjwa huo ilifanyika kwa hisani ya mashirika mbalimbali ambayo yanajishughulisha na ugonjwa huo.
Walijitokeza kwa wingi kueneza ujumbe kuhusu umuhimu wa kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa saratani. Baadhi yao wakiwa miongoni mwa watu ambao wamewahi kuugua saratani. Mkusanyiko wao eneo hili la Kariobangi hii leo ulilenga kuhamasisha jamii kuhusu ugonjwa huo ambao unaendelea kuathiri wengi, wakubwa kwa wadogo.
Ilijulikananga 2015, alafu ikakuja ikapona, alafu tena ikarudi. Sasa ndio niko stage 4 ya cancer.
Nilipata lump dogo kwa breast, on my left breast, ilikuwa kidogo sana. Ile wakati nilienda hospitali, walienda wakasema, nikaenda nikafanyiwa ultrasound, wakasema si kitu kubwa, nigojee 6 months.
We are also celebrating our cancer survivors who have been treated for cancer and they are doing well. So we are here to tell the public that it's possible to get treated for cancer and stay a healthy life, and also to screen the general public for diagnosis.
Kwa mujibu ya wataalamu, baadhi ya masuala kama mtindo wa maisha, kukosa kuzingatia lishe bora, uraibu wa sigara na pombe miongoni mwa sababu zingine zinaendelea kuchangia idadi kubwa ya wanaopatikana na ugonjwa huo.
The age that is most affected by cancer is the reproductive age, and these are the young people from the age of around 20 to around 60 years. But cancer still affects even the young.
Kadri idadi hiyo inapoongezeka, wengi wanakosa kuanzishiwa matibabu mapema ipasavyo kutokana na kutofanyiwa vipimo mapema ili kubaini iwapo wanaugua au la.
Kama kansa ikigundulika mapema venye utafiti inasema, unaweza ukatibiwa. Mimi kansa yangu ilikuwa advanced na singeweza kutolewa hata uterus bado niko nao, lakini niko na changamoto.
Cancer is a burden in this country of ours. Most people do not have medical cover. NHIF, we are not very sure whether it covers everything. Some people are in the dark. So this such kind of initiatives bring out the message.
Takwimu kulingana na shirika la Globocan linaonyesha kwamba takriban watu 47,887 hupatikana na saratani kila mwaka, huku 32,987 wakisemekana kufariki kutokana na ugonjwa huo. Wito sasa umetolewa kwa Wakenya kuzingatia kupokea huduma za kubaini iwapo wanaugua au la, ili kupunguza idadi ya wale wanaopatikana na ugonjwa huo nchini na wanaofariki kutokana nao kila mwaka. Gloria Milimu, KTN News.